Yes, let me take you back 2022. Ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka wa 2022 ambapo Bwana Platnumz alifanya interview kubwa sana na alizungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya mchongo ambao aliuzungumza ni kwamba Marioo alihitaji amsaini katika lebo yake ya WCB. Yani Marioo alimfuata Bwana Platnumz na kumuomba amsaini katika lebo yake hiyo, lakini Bwana Platnumz alikataa, si ndio? Sasa hilo likapita, na siku ya jana ambapo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mwaka mpya kabisa huu, si ndio? Bwana Marioo wakati akijibizana na mashabiki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweka posti yake moja, kuna shabiki mmoja alikuja akamuuliza bana kwamba kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe katika lebo ya WCB, ulikuwa unajitia aibu man. God amekubariki talent, fight till the end, keep it toto body. Umeona eh? Marioo alimjibu kwamba hamna kitu kaa hiyo jomba, lakini pia Mwijaku naye alikuja kukomenti na kumwambia ongea kitu mashabiki zako tupoe, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Akauliza hivyo Mwijaku, akaendelea kwa kusema tuambie tujirekebishe. Marioo alimjibu kwa kwanza kwa kucheka kwanza na akasema mkubwa kateleza mfupa hauna ulimi, lakini kwa Kiswahili sahihi hapo anasemaga ulimi hauna mfupa, lakini Marioo akasema hapa mkubwa kateleza kwamba mfupa hauna ulimi, si ndio? Kwa hiyo haya yalikuwa ni majibu ya Marioo kukanusha kwamba hakuhitaji kusainiwa katika lebo ya WCB kama Bwana Platnumz alivyosema kwenye interview kwamba Marioo alihitaji kusainiwa katika lebo hiyo, si ndio? Sasa siku ya leo bana, moja kati ya wadau wa muziki ni msanii lakini pia ni chawa, umeona, ana vyeo vingi sana, namzungumzia Baba Levo. Baba Levo bana, yeye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ameposti picha ya Marioo na akambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisema, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz kweli? Akaweka alama ya kuuliza pale, akaendelea kwa kusema umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond Platnumz. Ina maana anachokimaanisha hapa Baba Levo kwamba Marioo alikuwa anamtuma Baba Levo akambembeleza Diamond Platnumz ili kumsaini katika lebo yake. Ameendelea kwa kusema tena ulikuwa msimu ule redio imefungiwa, umeona. Kwa hiyo kipindi hicho Marioo anaomba kusainiwa katika lebo, redio ya Wasafi ilikuwa imefungiwa. Anasema hapa bwana Baba Levo ameendelea kwa kusema Wasafi Village mambo mengine kubali tu, kozi ni zamani. Kwa hiyo alichokisema hapa Baba Levo ni kweli, Marioo aliwahi kuomba kusainiwa katika lebo ya WCB, lakini kipindi hiki kikajitokeza na kukana kwamba sio kweli kupitia majibu ya komenti za mashabiki pale ambazo alikuwa akiwajibu, lakini pia komenti ya Mwijaku ambaye alimuuliza na akasema kwamba mkubwa kateleza ulimi hauna mfupa, kitu ambacho Marioo alimjibu pale Mwijaku, na wengi wakawa wamethibitisha kwamba Marioo amekanusha hakuwahi kuhitaji kusainiwa katika lebo ya WCB kama Bwana Platnumz alivyosema kwenye interview, si ndio? Tutajaribu kumtafuta Marioo na yeye ili aweze kuzungumza kwa upana zaidi hii michongo ilikuwaje, kwa sababu hata Baba Levo na yeye amejitokeza hapa, anamwambia mdogo wangu, mbona kama unakataa huu mchongo, lakini ni kweli. Na hata Baba Levo amethibitisha hapa kwamba Marioo aliwahi kumtumia Baba Levo ili kwenda kumbembeleza Diamond Platnumz amsaini katika lebo yake ya WCB, ingawa Platnumz mwenyewe alisema kwamba Marioo alienda nyumbani kwake akamsikilizisha baadhi ya ngoma ambazo alikuwa anahitaji kuzitoa kwa wakati ule, ikiwemo ngoma ya Bia Tamu ambapo Platnumz alimshauri basi waanze na hiyo, na ilikuwepo nyingine ambayo Platnumz hakuitaja ni ipi. Baba Levo anasema aliagizwa na Marioo akambembeleza Diamond Platnumz amsaini. Sasa anachokisema hapa Baba Levo kwamba alikuwa anaagizwa na Marioo akambembeleza Diamond Platnumz, haijulikani ilikuwa ni kabla ya Marioo kwenda kwa Diamond Platnumz au ilikuwa ni baada. Tutawatafuta wote hao wawili akiwemo Baba Levo pamoja na Marioo watujuze kuhusiana na mchongo huu kwa upana zaidi, what's going on. Bana, hii hapa hivi ni entertainment. Mimi ni Brands TZ, kwenye Instagram ni cheki kama brands_tz, si ndio? Till next time.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.